To my channel. And also press this bell icon.
Hey, we, hey. 50 kgs of bhangi. Yani 50 kgs of bhangi. Yani Kibet anajua kupima watu akili vizuri. Anajua kupima watu akili. Lakini hapa sasa akili zake zinaenda kuisha. Cha ukweli, unajua mimi nimewaambia kwa muda mrefu, kuna kitu ambacho kinaitaita Kibet. Kibet anakorogwa korogwa, anafurugwa furugwa, na chenye kinamfuruga anakihitaji na kitamkuta. Just soon kitamkuta, si kitambo. Manake sasa, how can you tell me? Unajua, I'm trying to imagine. Afadhali angesema 50 kilograms, yani 50 grams. Sasa amesema 50 kgs. Unajua nilikuwa na nimeangalia hiyo headline ya seniordave, nikadhani ni zile tu za kuandika tu. Lakini wacha nione, wacha niseme tu ilikuwa ni makosa tu, ikawa si 50 ni 5. Manake sasa 50 kgs, si hiyo ni gunia mzima? We, tena nimemsikiliza Kibet mwenyewe akitamka kutoka kwa midomo yake 50 kgs of bangi. Eti hiyo ndio makosa yenye Elvis ameripotiwa nayo. My people, mnaweza mkaelewa. Kuna hiyo video nilitengeneza ya kwanza, mpaka mtu mwingine akaniuliza, "Hey Amanya, yani uko mbele ya hasira basi?" Na niliwaambia tu, Kenya ni Kenya. Hii ni nchi yetu, tunaipenda, tunaizoea na tunajua vile mambo yanafanywa. And I told you, ukishapelekwa kwa police station, you will not get out of that police station without makosa. Hata kama wewe uko very clean, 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 uko sawa. Ile sio hospitali, unaweza ukaenda ukapimwa, ukaambiwa uko sawa na urudi zako uende nyumbani. Hata kama polisi atakushika ukiwa huna makosa, the moment utafika huko ndani, makosa itatafutwa na makosa itapatikana. Na nikakuambia askari mwenyewe ataingia kwa mfuko yake, atoe bangi yake hiyo yenye anafuta, akuwekee wewe. Ndio sasa uambiwe wewe ni muuza bangi ama ni mkunywaji wa bangi. Sasa mpaka inaleta stress. DJ Freddy anajaribu kufikiria, Elvis anafutanga bangi, Elvis anafutanga bangi. Ah, wapi? Hata kama anafuta, unajua mambo mingi tuache. DJ Freddy amekubaliana na Kibet. Amemwambia it's okay. Kama ameshikwa na bangi, I have no problem. Na kama kweli tukifanya uchunguzi tupate kweli huyu kijana kashikwa na bangi, nteni hatuna kitu ya kumsaidia, itabidi amebeba msalaba wake. Hey, hapo sasa ukisikia hivyo unaona Kibet ana smile, anaona sasa hapa kumefika, amewahi, ameua kenge. Hey, Kibet, little did you know, chochote kile ambacho unakiongea hapa ndicho kinaenda kukuchachi wewe. Kama ulikuwa na uwezo wa kuwekelea Elvis eti amebeba 50 kgs of bangi, uniambie ametoa wapi? Manake 50 kgs, huyu ni mtu tajiri sana, ni mtu mwenye ako na pesa mingi sana with 50 kgs of bangi. Elvis venye ulimpata hapo kwa studio ana record, alitoa wapi 50 kgs of bangi? Hata kama ni muuzaji, unajua kuna vitu zingine mimi nafikiria tu, hata kama ndio sema is a drug trafficking, yani ni mtu wa kuuza tu, kwani alienda akabeba kama mahindi? Amebeba kama mahindi, akipita akipima kilo moja moja, anauza kilo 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 for sure.
Kibet, Kibet, Kibet. Si udanganye ile ukora yenye inaweza ikaingiliana. Mbona unadanganya ile ukora yenye inaonekana kabisa this is foolish. Huu ni ukora. Hii ni kitu ambacho kimekuwa forged. Hii imetengenezwa. You are lying. Yaani wewe unadanganya direct. Na huwezi ukajificha hata kidogo. At least ile kitu yenye mtu anaweza akakura kichwa kidogo, kitambo akuja kujua umedanganya, imempa stress kiasi. Lakini sasa wewe unadanganya direct. Ndio manake mimi nahisi kuchanganyikiwa. Huyu Kibet ni wa wapi? Kwao ni wapi? Alisomea wapi? Hapa akili hamna. Akili hakuna. Akili hakuna. Elvis, that man is very innocent. That kid is innocent. Kale kijana kako innocent. 50 kgs hiyo ni yake. Na kama my people, kama Kibet alikuwa na guts, alikuwa na nguvu ya kumwekelea Elvis eti amekuwa na bhangi 50 kgs. Ndani hii inatuonyesha wazi vile yeye pia alimwekelea DCI Fred eti amemuua Obanda. Kama anaweza akawekelea hiki na akakasa macho kabisa akisema akiulizwa bhangi hiyo uko wapi? Iko kule. OCS yuko wapi? Ako kule. Akavimbisa macho kabisa akikonfamu kweli Elvis amepatikana na hiyo bhangi. Then we can directly find that Obanda aliuawa na Kibet, ama Kibet ndiye alimficha Obanda na akakuja kuwekelea Senior Dave. Maana hii ni mambo yenye amezoea kufanya. Hizi ni dili zenye amezoea tu kucheza cheza. Ni vile tu saa hii amefika kwa Senior Dave, hizi dili zimebackfire, dili zimeanguka, dili zimekataa kuiva. That is why anajaribu sasa kurukaruka kufanya fanya hivi hivi, hata anafanya. By the way, that man is not correct. He's not even straight. Wewe angalia tu, hata tangu hii recording ianze kufanywa na anajua kweli kuna kamera. Niambie kama kuna siku hata mmoja ameangalia kamera hivi face to face, unampata yuko hivi, hataki kuface kamera. Ndio maanake hata saa hii wakati alikuwa amesimama sehemu ambayo kamera inamumulika, amegeuka hivi, amesunguka. Kama umeona hiyo video vizuri, unaweza ukaamini kile kitu ambacho nakuambia. Amesunguruka hiyo kamera hivi mpaka ameipatia mgongo, ndiye akasimama hapo akiwa sasa DCI Fred ameangalia kamera, yeye amepea kamera mgongo, akaangalia DCI Fred. Hapo hapo pia nashukuru Elvis, maana ametuonyesha manono. Kuna manono fulani alikuwa hapo nyuma. Huyo manono mbona amesimama hapo hivyo? Shida yake ni nini? Senior Dave. You know, Senior Dave, you are good in doing this. Yes, Senior Dave, you are good in kukusakusa na kuchuachua ni nini kinaendelea kwa huyu mtu. Mi naomba sana utuangalilie huyo manono na tujue manono anafanya nini, na mbona amesimama huko juu, amejifanya anapita hivi na simu, ameshikilia hivi, amepita, amerudi hivi tena, akasimama akaangalia kuja kwa kamera. Tuambie ni nini kinachoendelea, maana Senior Dave anajua sana kufind out kile kitu ambacho watu wanaendelea kukifanya. Mimi sijamuona yule manono vizuri. Anyway, siko kwa manono, nimeachana na yeye, lakini DCI Fred atatuambia ni nini kinaendelea. So my people, mimi nashukuru ile investigation yenye Senior Dave anafanya. Ile investigation DCI Fred anafanya, hiyo ndio itatupatia ukweli. Tujue hiyo bhangi Yenye imewekelewa Elvis imetoka wapi na ni ya nani? Ndio nakwambia Kibet ameendelea kuweka yale mambo ambayo yanakuja kumhukumu, yale mambo ambayo yanakuja kumpa stress, anaendelea kuyaongeza each and every day. Itakapokuja kufika wakati amechoka sasa, yule jamaa atapasuka, maana zile stress yule jamaa atakuwa amepepa ni chungu mzima, ni dunia yote. My people, mimi wacha nipotee. Muwe na wakati mwema, tuendelee kuombea Elvis, manake hali si hali, hali si hali. Ukishaingia kwa police station, hali si hali, utatafutiwa chochote kile, anything utatafutiwa na utawekelelewa. Mungu awabariki, muwe na wakati mwema, tukutane on the next video. Tuko tu nafanya kazi. Na by the way, muwe na sabato njema, nami niwe na sabato njema. Najua tunaandaa mambo imeisha vizuri, kesho tutakuwa kanisani. Mungu awabariki na Mungu awalinde.